In the audience, now listen to me carefully, is being given a special package, and I don't want you to open it. Do not open it. Cameras are on you, so do not open until I tell you. All right, open your boxes. Open your boxes. 1, 2, 3. You get a car! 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 Everybody gets
Lakini sasa venye ili hiyo do inakaa kwa
Ukiwa na kitu i appreciate value. Hiyo ndio kitu ya kwanza. The good vibe about something. Lakini kikikuwa bad vibe.
Kama haiko deep.
Niaje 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 watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful beautiful day. Eh? Na leo tuko place inaitwa Elementaita. Na tuko na cheki cheki tu venye kunakaa. The flamingos are back, so inafanya place inakaa suputu sana. Eh? Nilikuwa hapa a few years ago na nikawapigia pia positivity story na ilikuwa inaitwa resilience. Eh? Eh? And a few years later I'm back here. Na leo nataka kuwaambia a different story. But before that, I hope umesubscribe kwa Positivity Stories page yetu pale YouTube, na unaweza tufollow pia kwa social media pages zetu. Na tuta appreciate sana comments, feedback, stories za kudiscuss, and we'll keep doing that. Sababu tuna believe in spreading positivity around to make the society a better place. Pia mnaona nimedunga hapa merchandise yetu, hii ni hoodie, hii ni hoodie yetu Positivity Stories, positivity always. So wewe tuambie unataka nini na tutagetia kitu. Tuko na vitu mob sana, so whatever you want tutagetia, and anything that we make from our merchandise, a part of it goes into helping other guys in the society. So tafadhali buy kitu yetu moja na tuta appreciate sana sana sana. Haya, story ya leo simple to the point. Na ni story ya mtu mwenye I think almost everyone anamjua, na kwenye hawamjui tutajaribu kuwashow huu dem ni nani. Leo story ni ya dem. Kuna watu walikuwa wamesema, can you do some lady stories, some female positivity stories? So leo ndo hii moja nataka kupiga. Okay? Haya. So story ya leo ni your demotivation could be your motivation. As in taking a step back could really be your step forward to success. Unaget? So demotivation can be your motivation. Basically ni kumaanisha saa ingine unaweza kuwa demotivated, saa ingine unaweza pata barrier yenye na kufanya ufeel yani life imekataa ama life inaenda another way, lakini maybe hiyo kitu inakudemotivate ndio inaweza kuwa inakurukisha forward bila we kujua. So saa ingine hizi demotivation zikikam, hizi vitu zinaturudisha nyuma zikikam, maybe saa ingine unafaa kuziangalia na uone okay, hii kitu imehappen but inanifungulia njia ya kufanya nini, ama what can this lead to? Sababu hii story nataka kuwa show, Huyu alikuwa demotivated na something, lakini hiyo demotivation ilim open up to even better things. Unaget? So mazee, hope tuta learn something from this story, cause ni story inspirational sana. So udem venye alizaliwa, madhake alimuita Orpah. Na Orpah basically ni dem fulani kwa Bible. But over the years, familia yake walikuwa inaandika andika jina yake, walikuwa na misspell kila saa. Wana misspell, wanamuita Oprah. Na sasa hivyo ndo jina yake ikachange, akaanza kujiita Oprah. Alizaliwa huko hivyo ma 1959. Venye alizaliwa alikuwa anaishi na madhake. Na childhood yake haikuwa poa sana. Venye alikuwa na grow, ma relatives male wali take advantage of her mara mob sana, na aligrow up kama mentally hakuwa poa. So after some time akachoka, akaenda kuanza kuishi na fadhake. Juu fadhake na madhake wako wanaishi pamoja. So venye aligrow akakuwa katini, akaenda akaanza kuishi na budake. Venye alianza kuishi na budake, akaenda kole. Kwenda kole akadevelop interest in communications. So alikuwa na study communications and media. Na during that time pia akaparticipate kwa ma events kadhaa, akaparticipate kwa pageant ya Miss Black America, na I think aliperform poa sana. So hiyo kuparticipate pia ikampatia confidence ya kusimama mbele ya watu. Unajua juu anaulizwa maswali, anajibu jibu maswali. So ika build hiyo confidence yake sana ya kutaka kuwa mbele ya watu on TV. Na akaenda akajoin station fulani. So kujoin hiyo station akaanza ka newscaster. Na venye alikuwa anafanya newscasting hakuwa poa sana, eh? Hakuwa very good at it. Sababu alikuwa na get emotional on air. Alikuwa na get emotional on air all the time. Eh? Sasa nashindwa huyu dem sasa. Hatuwezani na huyu dem, hawezi toboa, hawezi toboa hii job. Hii kulialia yake itatuchomea mahali. Eh? So wanasema huyu dem atatoboa. Huyu dem hatatoboa. Eh? So lakini sasa sababu wako wanataka kumchuja, unajua kuchuja wanakulipa pia contract yako. So akasema hapana, hatutamchuja, tutamdemote. Sasa unajua alikuwa pale kwa TV, alikuwa kaa kina Lilian Muli, unajua ama demu kwa TV kila saa, kina Rubadiri, eh. Sasa yeye ndo alikuwa sasa hao sasa hiyo time. Lakini sasa alikuwa na my emotions kila saa, analialia analialia kila saa. Akasema hapana, huyu dem hatumtaki on screen. Lakini sasa badala ya kumchuja akamwambia aje, tunakudemote kutoka kwa hii lead anchor role juu huwezi toboa, lakini tunataka kupatia talk show, uende ushikilie hapo hivyo mazee. Unajua mazee akademotiwa mazee. Demu umetoka pale wewe ndo face of the channel, alafu unademotiwa unaambiwa ndo usika talk show huko juu. Kuna ma emotions za ufala. Mazee akachujwa. Akaenda huko akaanza kufanya hiyo talk show. Lakini unajua yeye spirit yake ikasema hizo wacha niende, sasa nitadu nini? Si nimedemotiwa anyway. Lakini bado naanka kitu, so wacha tu niendelee na hii job. Akaenda akaanza kufanya hiyo job. Hiyo show ilikuwa inaitwa People Are Listening. Kwa show tu hivi hivi. Lakini mazee venye aliipiga, wase wakaanza kudevelop interest na hiyo show juu alikuwa anatumia, unajua ile zile emotions zake zile alikuwa nazo kwa screen. Alikuwa anatumia hizo emotions kubring wase together, wase wanasikiza show juu ako na hiyo emotional connection na wase. So wase wakaanza kucheki hiyo show yake, wase wakadevelop interest na hiyo show yake, ikakuwa show big. Imagine umedemotiwa, lakini sasa umeenda umepewa show kadogo, una make hiyo show inakuwa big. Eh? So dem akamake hiyo show ikakuwa big. In fact akaona haya sana na opportunity ya kugrow, akaenda akatafuta job kwa job ingine tena. Sasa akapata show ingine ilikuwa inaitwa AM Chicago. So ilikuwa show iko morning, lakini hiyo show ilikuwa ranked number 10 in terms of popularity na rating, in terms of wase wana watch na venye wase wana like, ilikuwa iko ranked number 10. Na hiyo dem alishika hiyo show na sasa zile quality zake za kupresent, hiyo show ikamove kutoka number 10 mpaka number 1. Imagine, imagine ikakaa mpaka number 1.
Aya, udem akaona saa ameanza kushikilia, akaanzisha show yake sasa, ilikuwa inaitwa The Oprah Winfrey Show. Hiyo ilikuwa sijui 1986 huko hivyo maze. Hiyo Oprah Winfrey Show, wacha ni wa show wazee, imerun through the years mpaka 2017 kama siko wrong. Hii show imekuwa so popular across the world, as in kila mtu alikuwa anajua hii show juu hiyo show ilikuwa na emotional connections. Yeye hakuwa anaenda kwa mascandal, anatafuta yeye alikuwa anataka tu ana bond na wase on human related content, na hiyo content wazee ilifanya yani akuwe popular, akapendwa. Alikuwa anapatia wasee magari, maguest wake, "You have a car, you have a car, you have a car." Yani alikuwa tu yani mtu mpopular. Alikuwa na host mashow zina touch wasee kwa soul, yani kitu personal, unajua, na akagrow na akaanzisha network yake inaitwa Hapo. Sasa Hapo, unajua ile story ya kuspell jina yake, watu kuspell jina yake vibaya. Sasa pia akaspell jina yake backwards, akaita production ya house yake Hapo Productions, akaanza kujiproducia mavitu zake maze. Na throughout career yake amekuwa tu akifanya vitu bigi bigi related to media. Ako na hiyo Hapo, ameact kwa mamovie, amekuwa kwa mamovie kadhaa. Najua kuna movie inaitwa Color Purple. Najua alitokea kwa hii series inaitwa Greenleaf na mamovie zingine mob. Hiyo Hapo ameproduce mashow mob zenye ziko popular, wase wanazilike. Ameshinda ma Emmy sijui ngapi. During hii period pia, jua hiyo global influence yake, ameenda South Africa, ameanzisha chuo ya madem. Yaani amekuwa tu akifanya vitu bigi na vitu zenye ziko na impact to the society, na vitu zenye ziko na emotion na binadamu. So this has made a very very popular, yani anajulikana kabisa. Oprah Winfrey alipatiwa pia sijui Medal of Freedom na Barack Obama. That's the highest honor unaweza pewa US. As in, udem amefanya kila kitu. She's a big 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 media personality. Na ameshikilia industry. She's the first black American billionaire woman. The first woman black billionaire, imagine. Lakini hata turudi kwa ile story yake ya kwanza maze. Udem alidemotiwa kutoka ile place yenye ndo alikuwa kusema, ndo alikuwa anaonekana, ndo alikuwa the face of the brand. Akachujwa hapo hivyo. But haku give up. Venye alichujwa akaenda down na hiyo demotion, akaendelea kujigrow, akasema sawa, nimechujwa, niko hapa, wacha nijigrow. So wamesema hawezi ni release, wacha niingie hii show na niichape 100%. Na akaichapa 100%, na from there akaendelea kugrow na akaendelea kugrow. Imagine angesema, si wamenilemea, si wamekuwa unfair to me, acha niachane na hii job, wacha niachane na hii story. Where would she be? Where would she be? Yeah? Na anasemanga hiyo story mara mob sana. Anasemanga ndio nilichujwa, lakini ilikuwa the beginning of my success, ilikuwa the beginning of my career, ilikuwa the beginning of my journey. Hiyo kuchujwa haikuwa end of the journey, hiyo kuchujwa ilikuwa the beginning of the journey. So your demotivation can be your motivation ukiangalia keenly. Ukiangalia keenly, your demotivation could be your motivation. Yeye senye safari ilikuwa imefika mwisho, akaambiwa tumekuchuja. Yeye hapo ndo safari ilianza. So for me, I want to say hiyo story ya Oprah Winfrey ilikuwa very inspiring, and kudos to her for sharing that part of her journey with us. So, and I hope mtu mmoja kati yetu anaweza kuwa inspired nayo, that hata ukikuwa demotivated aje, angalia mbele. Hope for better tomorrow, start the journey afresh na usonge. Usikuwe demotivated na useme, mi nimekafunga maze, mi life imekuwa hard, hii life ni unfair. Look at positives, because kuna positives hata kwa hiyo demotivation. Hiyo time uko hapo down, angalia na useme nikianza hii journey tena nita succeed, I'll do better than this time, tomorrow will be a better day. Yani get, tusi give up, tusi give up.
Na wacha nikwambie, hakuna kitu smooth, hakuna time life ita flow. Vitu zitakuwa hard hapa na pale, lakini wewe ukipata hiyo demotivation, ichukue na useme, "Okay, nimerudishwa nyuma, nimepata hii setback, haya, wacha nianze tena, wacha ni move on," because your demotivation can be your motivation. Ni wewe uiangalie. Hiyo ndio ya leo maze, and I hope Oprah Winfrey ameinspire mtu wenye mimi ameniinspire na hiyo story yake. I hope pia uko inspired and utaangalia mbele, hata ukikuwa demotivated, hata ukipata barrier, find a way past that barrier. Hiyo ndo story ya leo maze. And I hope mnaweza enda kwa net msome story zake, msome story za Oprah Winfrey. Very inspiring, very very inspiring. Hiyo ndio ya leo maze. I hope kuna mtu ameguswa na hii story, and you can do better, and we will do better, and we will be better, ama vipi? Because keeping it positive is the only way to keep it going, ama vipi mazee? Thank you for watching. I hope mmesubscribe, na tuzidi na tuzidi. On to the next one, ama vipi? Positivity always. Peace.